Ukujikutita njareo loga na ntari kurau hii imwari.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah alladhi binicmatihi tatimu salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi alhudat athiqat. Amma ba'd. Ala bashari jadat sahaib rahmatil bar وحياهم بروح الرضا ربي وبشر بها ساداتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون ومن هم في سرائر فؤادي قاطنون بساحة تربها من ذكي المسك أعطر منازل خير سادة لكل الناس قادة محبتهم سعادة ألا يا بخت من زارهم بالصدق واندر إليهم معتني كل مطلوبه تيسر. Alhamdulillah kwa taufiki hii ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kutuwafikia leo kuwa katika ziara ya mmoja katika ulamai waliofanya kazi kubwa kuitumikia dini, kutumikia mujtama, kuitumikia elimu, kuitumikia tariqa, kutumikia kila kitu ambacho kwamba chafaa kutumikiwa. Na ni wajibu sisi kwetu kuwakumbuka watu kama hawa kwa ajili wamefanya, na afanyaye hukumbukwa na afanyaye huombewa. Na yeye amefanya kazi za wazee wake, alahikishwa na wao. Tumemsikia ami yetu Said Al-Habib Abubakar akituambia kuwa jana kulikuwa na ziara wakafanya, kukasoma Maulid ya Simtu Durar, yastahiki kwa ajili ameitumikia tariqati Ali Baalawi. Na Sayyid al-Walid asema fa kullu man sara ala tariqihim fahuwa alawiyun wa min fariqihim, kila mwenye kwenda katika tariqa ya wao, tariqatu Ali Baalawi, na yeye aitwa nani? Alawi. Yeye pia ni Alawi. Kile ambacho kwamba wafanyiwa Alawi na yeye astahiki kufanyiwa kwa ajili amewatumikia na amefanya kazi ile ambayo kwamba ameachiwa na wazee wake na mashehe zake. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, na sisi tukitoka hapa tupate himma na bidii ya kufanya kazi kama walivyofanya wao. Na tumekuja kuzuru ziyaratul qubur ni sunna min sunani Sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipotuambia kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Mtume sema nilikuwa nimewakataza kwenda kuzuru makaburi. Awalil amri Waislamu walikatazwa kwa sababu nyingi ambazo kwamba zilikuwepo, lakini kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaambia masahaba fazuruha, endeni mkayazuru makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale makaburi huwakumbusha akhira. Na sikusema tu, yeye mwenyewe alifanya, akazuru makaburi. Alikuwa akimzuru ami yake Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu, akiwazuru ahli Baqi'il Gharqad. Alikuwa akitoka saa nyingine, akitoka usiku akenda Baqii na akazuru na kuombea dua, na eneo dua hasa alikuwa akiwaombea Allahumma ghfir li ahli Baqi'il Gharqad, e Mwenyezi Mungu wasamehe hawa watu wa Baqi'il Gharqad. Ulamai wasema ukizikwa pale Baqi'il Gharqad, wena dua ya Mtume wewe ashakuombea. Ukenda kuzikwa pale, hiyo dua Allahumma ghafir li ahli Baqi'il Gharqad, ndo ikatekana mtu atamani kufa Madina. Man istataa minkum an yamuta bil madinati falyamut. Mtume sema awezai kufa Madina ende kufa Madina.
Usitamani kufa pahali, lakini tamani kufa Madina. Na Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu katika dua zake nyingi alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu amfishe Madina. Ndo katika dua na mashairi inayotolewa, ilahi najini min kulli dhiqin bijahi almustafa maula aljamii wa habli fi madinatihi qararan wa mautan thumma dafnan bilbaqii. Ya ilahi najini min kulli dhiqin, e Mola niokoe na kila dhiki, bijahi almustafa maula aljamii, kwa jahi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, wa habli fi madinatihi qararan, nijalie nikae Madina, nikae mji wangu uwe ni Madina, wa mautan, na unijalie nife Madina, wa dafnan, na nizikwe fil baqii, katika Baqii. Kwa ajili gani? Utapata dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume pamoja na kutuambia tuzuru makaburi, yeye mwenyewe alikuwa akienda kuzuru. Na ilipofika amul fathi, alipokuwa yuenda katika fathu Makka, alipita katika kabri ya mamake Amina, wa ummihi allati hiya fil makhawifi Amina as-sayyidati al-karimati Amina, alipita katika kabri yake. Ndio imekuja katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zara nabiyu qabra ummihi fabaka wa abka man haula. Mtume alipokuwa enda fathi Makka alipita katika kabri ya mamake. Alipopita katika kabri ya mamake akafanya ziara. Baada ya kufanya ziara, Mtume akalia sana. Alipolia Mtume na masahaba na wao wakalia, kwa kuwa Mtume yualia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, ista'dhantu rabbi an astaghfira laha falam yu'dhan li wasta'dhantu an azura qabraha faudhina li fazuru alqubura fa innaha tudhakkiru al-akhirah. Mtume akasema, nimemtaka ruhusa, idhni Mola wangu nimtakie istighfari mamangu ambaye kwamba ni Amina, falam yu'dhan li, sikupewa idhni. Nikaambiwa, sikuambiwa, sikupewa idhni. Kuna tofauti kupewa idhni na kukatazwa. Sikupewa idhni. Nikaomba kwa Mwenyezi Mungu an azura qabraha, nende nikalizuru kabri ya mamangu, faudhina li, nikapewa idhni, enda ukamzuru mamako. Mtume kisha akwambia fazurul qubura, basi zuruni makaburi kwa ajili ukizuru tudhakirul akhira. Na kidogo tu hapa, watu saa nyingine wanaitumia hadithi kama hii kama kuambia umeona, hatutaki kusema lakini twasema, si manake hata ulimi saa nyingine haukubali. Umeona Mtume hakukubaliwa kwenda kumzuru, kumtakia istighfari mamake kwa ajili mamake wa wapi? Watu wanasema namna hiyo, mamake ni kafira kwa ajili haku nini? Hakupewa idhini kumtakia istighfari, lakini amesahau kuwa amepewa idhini kumzuru. Amepewa idhini kumzuru. Sasa lipi kubwa zaidi? Kubwa zaidi ni lipi? Kwa ajili katika aya imekuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokatazwa kwenda kuwasimamia na kuwaswalia munafiqina, aliambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum. Munafiqina hao na kufari, Mtume aliambiwa usiwaswalie hao wala usende kusimama katika kabri yao kwa ajili wao nani? Na huyu alipopewa idhini kwenda kusimama kwenye kabri yake, maana yake nani? Ni mu'mina. Sayyidatuna Amina, itikadi yetu sisi ni mu'mina, ameamini. Na wale wenye itikadi nyingine sasa shauri yao. Walakin Mtume alikwenda akazuru na masahaba, na walikuwa wingi wingi sana, na wakalia katika kabri ya Amina. Na kulia kule ni kulia kwa Hanan, kuwa mamangu wewe ndio kumzuru mamako, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha mamake kijana mdogo sana, akalelewa, hajapata nafasi ya kwenda kumzuru ila siku ile. Hai, vipi shauki ya mtoto kijana kwa mamake? Vipi mahaba ya kijana kwa mamake? Kwa hivyo kulingana na haya, na hadithi ziko nyingi na vitabu vimeeleza sana masala ya kuja kuzuru makaburi. Sasa lile kaburi unaokwenda kuzuru au yule mtu unayekwenda kumzuru, sisi tukaenda kuzuru hatuzuru kaburi, eh? Ni taabiri tu, twafanya taabiri, waenda kuzuru mpaka twaitwa kuburiyuna, watu wa makaburi. Hatuendi kuzuru sisi, tuenda kumzuru ule aliyoko ndani ya kaburi kwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, yule ambaye kwamba mwenye kuzuriwa akiwa ni alim min ulamai umma, ikiwa ni da'in min duatil umma, akiwa ni mwanachuoni, akiwa ni dai, akiwa ni muallim, akiwa ni shekhe alioongoza watu, ni maana sisi twende tukazuru, na sikuzuru tu, na tuyazingatie yale ambayo kwamba yule ameyafanya na sisi tuyafanye. Tumesikia hapa mangapi ambayo kwamba tumeyafanya leo. Tumepita tu sehemu kabla ya kufika mwisho, tukapita sehemu inaitwa Shajaratul Haq. Shajaratul Haq. Shajaratul Haq manake atuambia pale ndipo ameanza kazi, pale ndio ameanza kusomesha, pale ndio ameanza kujenga. Watu wa zamani alikuwa wakijenga kisha Mwenyezi Mungu akiwajengea. Alikuwa wakianza wao kujenga kisha Mwenyezi Mungu akiwafanyia. Sisi wa sasa kwanza hujenga sisi, kwanza hujenga sisi, kisha sasa Mwenyezi Mungu ana khiari yake. Lakini ukianza kujenga wewe kwanza fanya, ndio ikaja katika Qur'ani, wa qul i'malu, kwanza fanyeni, kwanza fanya, kisha fasayarallahu amalakum wa rasul. Sisi kabla ya kufanya kwanza huonekana. Kabla ya kufanya, mimi nataka kusomesha, sisomeshi kwanza. Kwanza natoa plani. Watu kwanza wakaiona plani, madarasa ghorofa 10, msikiti mkubwa, tutakuwa na hiki, tutakuwa na yatakikana, walakin i'malu kwanza. Pale ambao kwamba waweza kufanya, fanya, usingojee kufanyiwa ndio ufanye. Fanya ili ufanyiwe. Kwanza fanya ili usingojee kwanza. Kwa nini husomeshi? Mimi sina kusomesha bwana, sina madarasa bwana. No ploti sasa miaka 10 sasa natafuta mtu anijenge madarasa ni pale. Somesha kwenye ploti ile ile, kisha utaiona madarasa itakuja. Somesha pale pale katika ile ile chini ya mti wako somesha, kisha angalia, haitopita muda na madarasa itakuja na msikiti utakuja na kila kitu. Lakini ikiwa wewe wangoja sisomeshi mpaka ujengewe, na watu hawakujengei mpaka usomeshe, sasa hapa mtangojeana sasa. Sasa hapo mtakaa mungojeane, mimi sisomeshi mpaka, na watu hawataki kukujengea mpaka. Sasa itakuwa matatizo haya. Lakini ulamai wetu walifanya katika kuonekana ile kazi yao ya kufanya, ndio Mwenyezi Mungu sasa akawafungulia. Ndio mmoja ni huyu hapa ambao kwamba leo tumemkusudia Sheikh Ramadhan, ambao kwamba alianza kusomesha bila kitu, bila pahali, bila chochote. Amesomesha, akasomesha, akasomesha, Mwenyezi Mungu akaanza kumfungulia, kamfungulia, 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 mpaka sasa unaona zile athari za zidi, ile baraka ya zidi. Na ajabu ya mashekhe wa ikhlasi, mashekhe wa ukweli, pangine wakiweko huteseka sana, lakini wakiondoka ndo hufungukiwa sana. Soma tarehe, Pengine mtu akiweko hili hakuna madarasa, hakuna pahali pa watoto kulala, hakuna pahali pa kufanya hivi, lakini siku akiondoka, yani kama kwambia sasa madadi zangu chukueni, ndio sasa kuanza kufunguka na kufanywa hili na hili. Na mmoja ni huyu ambao kwamba amefanya kazi kama hii. Alikuwa akisifika sana kwa akhlaqi zilizokuwa njema, na dini ni akhlaq, Na amewapa watoto wake na wanafunzi wake akhlaki ambazo kwamba zilokuwa njema. Manahala walidun waladahu min nahlin afdhala min khuluqin hasan. Hakuna mtu atampa kijana wake hadia tunu ilokuwa mzuri kama khuluqun hasan. Amewafundisha khuluqun hasan. Hata ukiwaona wanafunzi wa Sheikh Ramadhani utajua huu mwanafunzi wa Sheikh Ramadhani kwa ile akhlaki aliyokuwa nayo. Na watu wema hawa wakipita, baraka huenda sasa kwa watu wake. Ndo al-Imam Ibn Kathir asema nini? Albarakatu allati, kama tulivyoeleza, albarakatu allati tahullu ala al-abnai innama takunu bibarakatil au bi'amali al-abai. Albarakatu allati tahullu ala al-abnai innama takunu bi'amali al-abai. Ukiona watoto wenye baraka, wanafunzi wenye baraka, wale ambao kwamba wako chini yako wamepata baraka, ni baraka yatokana na amali za waliotangulia. Na hili liko wazi, eh? Sisi twaona wazi aila ya Habib Saleh bin Alawi Jamalil Lail ni aila ambayo kwamba ina baraka kubwa. Baraka hii wameipata kutoka wapi? Bi amali abai, amali abai. Wale wazee wamefanya mambo mazuri, zile baraka sasa wanazo wao, zile baraka watembea nazo wao. Kisha akasema walbarakatu allati tahullu ala alabai innama takunu biduai alabnai. Sasa kinyume, sasa mzee ashakwenda, ashaondoka, yuko katika barzakhi. Ile baraka wanaoitafuta wao kutoka kwetu ni baraka ya kuwaombea dua. Sasa wewe ukimwombea dua babako, ukimwombea dua shekhe lako, ni maana wewe umempa baraka na yeye wafurahika kwa hilo. Na sisi leo tumekusudia hapa ili mashekhe zetu kama hawa wafurahi na tuwaombee dua na tuchukue akhlaki ambazo kwamba walokuwa nazo. Ni akhlaki gani? Ni tabia gani? Leo nyoyo zetu zimeharibika, leo nyoyo zetu zimekuwa ngumu, leo nyoyo zetu, miendo yetu imebadilika. Walakin tukisoma tarehe, na sangine hatutaki kusoma, tumewaona ile tawadhu walokuwa nayo na akhlaki na adabu walokuwa nayo, tumeziona kwa macho yetu. Sasa tuchukueni iwe ni mfano ulokuwa mwema kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la rahma inshallah, kwa baraka ambayo kwamba yateremka katika sehemu kama hizi, sehemu za watu wema, sehemu walozikwa watu wema, huwa kuna baraka ambazo kwamba zateremka. Mwenyezi Mungu baraka kama zile tusizikose na sisi insha Allahu Taala. Na katika baraka kubwa ni kutoka hapa kila mmoja abadilike, kila mmoja abadilike. Shekhe alikuwa vipi na mimi nitaka kuwa kama shekhe. Wewe huoni fahari kujifakhiri na shekhe lako? Huoni fahari? Leo tuona fahari watu kujifakhiri pengine na mchezaji tu. Mimi mtu fulani, timu fulani, najifakhiri na yeye, navaa kama yeye, na yeye naenda kama yeye, nanyoa kama yeye. Nyumbani kwako utatefuta siku hizi mchezaji fulani nyumbani yake amepiga rangi gani? Rangi fulani, na mimi nitapiga kama yeye. Kwa mimi na yeye ndugu, baba mmoja mama mmoja. Mchezaji fulani siku ya Jumapili huenda wapi? Na mimi nitaka kwenda ninapokwenda, japokuwa hazifanani, mimi niko Tanzania, yuko kwao kule. Afanya vipi na kiatu gani atavaa, na mimi nitavaa kama kiatu chake. Fulana gani mimi nitavaa kama fulana. Na wajifakhiri mimi. Mimi ni hivi, mimi ni hivi. Leo tunataka sisi tujifakhiri na mashehe zetu. Bali kuna watu katika ulamai alikuwa akijifananisha na mtume kwa kila kitu, mpaka alikuwa ukimuona waona sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wajifananisha na mashehe zao mpaka ukiwaona huu ni shekhe, huu ni mwanafunzi wa mtu fulani. Kwa hivyo tujifananishe na wao. Tumezungumza tu kutabaruku, kufuata amri, lakini maami zetu waliokuwekwa hapa wao ndo wamjua zaidi, wamekaa na yeye, wameishi Na yeye wamjua tarehe yao zaidi. Sisi tumemuona lakini si kama walivyomuona wao. Tumekaa na yeye lakini si kama walokaa na wao. Na tumewaona wazee wetu wakimuheshimu mpaka leo. Wazee wetu Said Ahmad Badawi ambao kwamba yuko hai alikuwa akimuheshimu. Kwa nini amuheshimu? Amuheshimu kwa ajili ya stahiki kuheshimiwa. Na sisi tumeona wazee wetu, nimemuona Sayyid al-Walid namna gani alikuwa akimuheshimu, namna gani akikadiri kazi yake. Na saa nyingine alikuwa na rihla za Shawali akitembea huku akirudi Mambrui, atuambia kuna kazi kubwa kule yafanywa. Na katika jumla kazi anao ikadira alikuwa ni kazi ya Sheikh Ramadhani Sungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Ukujikutita njereologa na ntari kurau hii imwari.
Hii ni Mtoro TV.